Mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumilima, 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 mumilima.
Shalom, shalom wapendwa katika Kristo. Tunambariki Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi kwa upendo na huruma na rehema zake kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi anaendelea kutulinda na kutuwezesha katika asubuhi ya leo mapema kabisa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambapo neema ya Bwana inaendelea tena kutuangazia. Mimi ni mchungaji Depapa akiwa Boise, Idaho, kanisa Transformation Life Center Family. Ninakukaribisha tena katika maombi yetu ya asubuhi ya leo. Neno ambalo nahitaji kuzungumza na wewe, nataka nikuambie mahali popote unaponisikiliza, ndugu, kaka, dada, mama, rafiki, nikwambie ya kwamba usichoke kuomba. Maombi ya mwenye haki yana nguvu. Usichoke kuomba, maombi yako yana nguvu. Sikia nikwambie ndugu mpendwa unaonisikiliza, unaweza ukaona ya kwamba kwa sasa labda maombi yako hayafanyi kazi, lakini nataka nikwambie maombi yako yana nguvu, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba maombi ya mwenye haki yana nguvu. Maombi ya mwenye haki yanaweza yakabadilisha. Maombi ya mwenye haki yanaweza yakaokoa. Maombi ya mwenye haki yanaweza yakafanya nini? Yanaweza yakaleta jibu. Unajua kitu kimoja ambacho Ibilisi asichopenda kwako ni kukuletea roho ya udhaifu katika maombi, kukuletea roho ya udhaifu katika maombi, kwa sababu anajua ya kwamba akiondoa kiu ya maombi ndani mwako atakushika vizuri. Lakini mtu wa Mungu, dumu katika kuomba, endelea katika kuomba. Hebu sikiliza mfano huyu. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikajibiwa pasipo kufunga na kuomba. Ndivyo Yesu alivyosema. Yesu akasema kuna yale ambao hayawezi yakajibiwa pasipo kufunga na kuomba, kwa sababu katika maombi ndipo sisi tunapopata nguvu. Katika maombi ndipo tunapopata jibu, kwa sababu Yesu akasema ombeni nanyi mtapewa. Wakati unapoomba jibu lako litaonekana, mtu wa Mungu. Jibu lako litaonekana baba, jibu lako litaonekana kaka, jibu lako litaonekana dada na mama, mahali popote ulipo. Asubuhi ya leo ninakuja kukuambia ya kwamba maombi yako yanakuwa na nguvu sana. Maombi yako yanakuwa na mamlaka sana. Sikia nikwambie mfano huyu. Egle ama tai. Tai mara nyingi sana inakuwa na kiwango kikubwa cha kirefu ambapo ndege zingine haziwezi zikafikia. Tai mara nyingi inaruka juu sana, inaruka kwenye mamiamba mikubwa, huko ndiko inapoishi. Na siku moja tai ilienda ikaona nyoka, ikaona ya kwamba haiwezi kamuia nyoka chini, na ndio kawaida yake. Tai ikimchukua nyoka inamuiaka juu angani, haimuiaki hapa chini ya udongo, inamuiaka juu angani. Kwa sababu gani inampeleka angani? Inampeleka nyoka angani kwa sababu nyoka haimetrize anga, nyoka inametrize udongo. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, tai inapomkamata nyoka inampandisha juu, inamchania ama inampasulia kule kwenye anga, kwa sababu kwenye anga nyoka inapoteza akili, nyoka inapoteza ufahamu, haijui iko sehemu gani. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Wewe uko na roho ya tai, wewe uko na roho ya egle. Wakati unaingia katika maombi, wachawi hawatakuona. Wakati unaingia katika maombi, jibu linaonekana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Kitabu cha Yakobo ou bien Jacques 5:13, Jacques 5:13, kitabu cha Yakobo sura yake ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba kama kati yenu kuna yule ambaye anayekuwa na matatizo, anayeumia, na aombe. Kama kuna yule ambaye kati yenu anakuwa na matatizo ama anayeumia, aombe. Kwa sababu gani? Maombi ndiyo silaha. Kwa hiyo asubuhi ya leo, hilo tatizo lako omba. Usiende kucomplain kwa mtu, omba, piga magoti, mwite Baba aliye sirini, naye atakujibia mahali ambapo hadharani panapoonekana. Usichoke kuomba, usikatae kuomba. Shetani anataka ukompleni kwa watu, waambie watu matatizo, waambie ni hivi, lakini hapana. Omba, mtu wa Mungu, omba. Omba asubuhi, omba mchana, Bwana atakutendea mambo makubwa. Kitu cha pili ni kwamba maombi ya mwenye haki yanafanya upate kibali. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Esther chapitre 4 verset 12 mpaka 17 inasema ya kwamba kwa sababu Esther aliomba, alipofika mbele ya mfalme, Esther akapata kibali. Acha maombi yako asubuhi ya leo yakupatie kibali. Maombi utakayoomba yakupatie kibali. Yale maombi ambayo umo ndani yakupatie kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia nikwambie, wakati unapoomba uwe na imani, kwa sababu maombi inaleta kibali. Kitu kingine, Biblia inasema ya kwamba Petro alipokuwa gerezani, kanisa liliomba. Na wakati kanisa liliomba, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati kanisa lilipoomba, Biblia inasema Mungu akamtuma malaika ili aje afanye nini? Amfungue Petro mahali ambapo alikuwepo. Oh, Biblia inasema ya kwamba juu ya maombi ya wenye haki Mungu akayasikia, akamtuma malaika. Alipomtuma malaika, akamfungua Petro katika gereza. Maombi yako inakuwa na nguvu ya kufungua vile vitu ambavyo vilivyofungwa. Maombi yako inaweza ikaleta jibu ya haraka. Maombi yako inaweza ikawatoa wale ambao walikuwa mbali wawe karibu pamoja nawe. Maombi, mtu wa Mungu, omba, omba. Wakati unapoomba kuna vitu viwili ama vitatu nataka nikwambie. Ukisoma katika 1 Corinthiens chapitre 14 verset 14, omba katika lugha, omba katika akili, omba katika mawazo, omba katika lugha ambazo zisizojulikana, na hapo Bwana atakusikia. Wewe ambao umejazwa na Roho Mtakatifu unaelewa ninachosema. Unapoomba katika lugha isiyojulikana, Bwana atakutendea mema. Kwa hiyo asubuhi ya leo, amka, usimame katika maombi. Mahali ulipo, anza kuomba. Mwimbaji akasema, mumaombi hapo mbingu itafunguka. Mumaombi tutaomba mpaka mbingu iseme. Asubuhi ya leo, simama uombe, nena kwa lugha, deklare, sema, kiri kabisa, kiri maneno mazima, omba, omba asubuhi, omba, mwite Mungu, sema na Bwana, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, kisha utulie mbele zake, naye atakutendea mambo makubwa. Maombi yako yana nguvu, maombi yako ni ya maombi ya mwenye haki. Biblia inaniambia ya kwamba masikio ya Bwana huwaelekea wenye haki ili asikie maombi yao. Masikio ya Bwana yako pale kwa ajili ya kusikia maombi yako, lakini kinachotutenganisha na Mungu ni nini? Ni dhambi. Mungu anasikia maombi ya wenye haki. Asubuhi ya leo simama uombe, uweze kusikia Bwana anasema nini juu ya maisha yako. Hapana kusikia woga, hapana kuhangaika, usivunjike moyo, omba kwa sababu maombi yako yanakuwa na nguvu. Bwana kubariki sana wakati tunapokuingia katika maombi. Hebu tuingie katika maombi, hebu ingia katika maombi, mumaombi, fatana na hii nyimbo, mumaombi, mumaombi, na uingie katika hali ya kuomba Mungu, na Mungu atakubariki. Shalom.
Oh,